Refu. Unajua tumesafiri sana lakini huu ndo mkoa ambao nimeona huu mkoa ndo mrefu, kilomita 1300 sijui na ngapi huko, umeelewa? Kwa hiyo ni parefu. Lakini pia kingine ni the way watu walivyokuwa wanaizungumzia Tarime na sasa hivi ilivyo ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi ni sehemu fulani hivi poa. Hapa niondoke nayo baridi.
So kama unabaki nao hapa hapa she.
Hapa siwezi kubaki nayo, naitoa ibadilishe mazingira
Okay, na nina maswali mawili kutoka kwako. By the way, Chuga, mimi najua unatoka Chuga. Uongo kweli?
kweli.
By the way, Chuga kuna story fulani ambazo waga zina trend sana kuhusiana na watu wa Chuga. Lakini sisi watu wa Tarime waga tunajiona kama tuko high more than Chuga. Wewe umeitazamaje Tarime na Chuga, unaweza kuidefine vipi?
Sasa Chuga unajua ni sehemu nyingine, alafu na huku ni sehemu nyingine. Huku wana staili yao ambao yani kindakindaki, yani huku unajua ni watu fulani, yani kwamba wewe unitishi. Japokuwa na Chuga ni kama wewe vipi, lakini Chuga bwana kule yani wana staili yao na huku wana staili yao, kila mtu anatamba kwa sehemu yake.
Okay.
Yeah.
Juzi kati hapa nimecheki clip na umeongea na mtu anasema ye ni ndugu yake na Coy Mzungu na akakuomba ufikishe zile taarifa.
Juksi.
Yes, of course. Anaita Juicy, ana majina mengi sana. Of course, akakuomba ufikishe taarifa kwa Coy Mzungu kwamba ndugu yake umempata Tarime. So taarifa zitafika?
Taarifa zishafika, ashamuona ni ndugu yake kweli.
Ah, bwana.
Kweli?
Ni ndugu wale, ni ndugu kweli.
Ndugu kweli au ile masiala? Maanake niliona ulipost kwenye IG yako na ukamtagi Koyo.
Ni ndugu.
Alikupigia au ilikuwa vipi?
Amna, aliniambia tu, alinicheki tu kwenye Instagram message pale. Ni ndugu kweli, mtoto wa shangazi yule.
Okay. By the way, MOTOWN Sanya. Napenda sana kitu ambacho unakifanya. Unatembea na gari, unakuwa na msanii kwenye gari, unawahoji watu, unamuuliza kama anamkubali ama anamkataa, inakuwaje? Changamoto gani ambayo unaipitia kwenye hiyo shughuli? Ushakutana na lawama zote kwamba wasanii pengine unakuja nao mtaani alafu unamsemesha mtu mmoja labda pengine unamkubali Zuchu alafu anamkataa. Washakulalamikia wasanii pengine?
Kiukweli sijawahi kupata changamoto kwa sababu moja kati ya show ambayo inawaleta karibu mashabiki na msanii ambao anampenda ni ile pale. Kwa hiyo ni moja kati ya show kali na pia wao wenyewe pia huwa wana feel good. Hakuna changamoto ambayo nishaipata nikasema da bwana noma. Ila mimi naonaga wenyewe wanapenda, ndio maana tunaendelea kufanya kwa sababu wanapenda.
Sasa kuna mshikaji mmoja kwaga yuko, sorry lakini kwa hili swali, kuna mshikaji mmoja kwa yuko ETV, TVE ile ya Majizo. Alianza kufanya, I think it was 2016, 2017, the same thing like you, na watu wakaanza kublame kwamba MOTOWN Sanya amekopi hiki kitu kutoka, akawa anajiita DJ Someone, jina shantoka, lakini alikuwa anafanya kitu kama ile, alikuwa anachukua sana tembea nao mtaani mguu kwa mguu, watu wakaanza kusema kwamba unaiga pengine. Wewe ulipokeaje hiyo situation?
Siwezi kupokea wala sikupokea vibaya kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Mimi sitembei mtaani na msanii, sizunguki naye, sijui nini na nini. Mimi na chill tu sehemu. Mimi naongea kwanza, wewe hujui kama mimi nipo na nani, naongea na wewe afu anakuja mtu hivyo.
By the way.
Alafu kama hiyo ndio ingekuwa hivyo basi ingekuwa hiyo ndo ingebasti, si ndio? Mimi show yangu imebasti kwa sababu ni show tofauti, haifanani na mtu yoyote. Idea ambayo mimi nimeifanya, wewe katafute kama kuna media yoyote ishai kufanya au baada ya mimi kufanya labda imefanya, katafute afu uangalie. Ukiona imefanya, ujue nayo imejitahidi kwa sababu sio show ya kawaida na sio show rahisi.
Sanya, tuzungumzie kitu kimoja ambacho nafikiri hichi watu waelewe. Umekuja Tarime takriban kama unaenda kumaliza wiki moja. Bebe za Tarime na bebe za kule pia tayari umeshapata hata moja. Zina utofauti gani?
Kiukweli bebe za hapa bwana sijapata hata bebe hata moja.
Ah!
Niwe mwazi.
Are you serious?
So tukuletee.
Au tumpeleke chimbo?
Msiniletee.
Lakini najua atakuwa amepata.
Alafu pia sijatafuta. Yaani nimefika tu nimechill.
Au hujapenda?
Kutoka zangu naenda zangu hivi natembea, lakini sija concentrate na watoto.
Hata kwenye muonekano tu basi, hata kama hujakosa tunao.
Si watoto fulani black sana.
Tuseme ni nyama fulani, nyama poli. Lakini kule ni
Watu kazi.
broiler.
Huku ni watu kazi.
Moja ya issue ambayo inazungumzika kwa wasanii hata wakiwa wanakuja huku na pia ambao wako Dar es Salaam, wanasema kati ya presenter ambao wako humble, wanamsikiliza mtu, ni moja ya MOTOWN Sanya. Wewe umejiwekea hiyo category, kwako ina faida au unataja una faida kwa wale ambao wanafanya hivyo?
Kwangu mimi na faida, afu mimi ni maisha yangu. Unajua unapojiita nembo ya mtaa. Na maana wale watu wa mtaani wote ni watu wa mtaa. Kwa kama wewe utakuja tena ni nembo ya mtaa afu unawakataa tena wana wa mtaa unawavimbia, inakuwa haina maana ile nembo ya mtaa. Kwa hiyo ndio maana mimi nimejiwekea hivyo, mimi naweza kumsikiliza mtu yoyote afu nikaishi naye tukapiga story fresh.
Kutazama, una nini cha kuambia kuhusiana na show ya Diamond leo VVIP leo usiku, lakini pia kesho the big stage ile hapo inadondosha kunguru wengi, taa nyingi, stage kubwa ambayo
Yeah.
Kunguru wa kutosha.
kunguru wa kutosha. Una nini cha kuambia kwa kumalizia?
Yeah, kitu cha kwanza ni blessing unajua eh. Mwamba anafanya VVIP pale ambao ni classic, ambao ni kwa watu maalum.
Maalum. Yaani pale hauna cheo ni mwaliko.
Mwaliko pale. Utauli, are you invited?
Sababu inauma hiyo, watu
Mimi nakula
Inauma.
wameumiana na hiyo.
Hawezi kuumia kwa sababu ndio maana iko sehemu mbili. Kuna sehemu ambapo washua fulani hawezi kuja kwa sababu huku Jumapili ni kwa vijana, ni mshua huko utakuja kufanya nini?
Lakini kuna washua watakuja Tarime hii.
Watakuja ambao wanajiweza. Lakini kuna wale ambao wanataka watulie, wa enjoy, waimbe naye, wapige vitu kidogo, ndio leo pale kwenye VVIP.
Sasa kuna washua wengine pia hawajapata invited hiyo, yani wanalalamika kinoma. Na najua watatoa comment nyingi sana.
Inabidi waje huku tu, hamna namna. Hauwezi kualika kila mtu, si ndio?
Basi sawa, basi kushukuru sana.
Bwana, shukrani sana pia.
bana, tuenjoy sana kuwa na wewe MOTOWN Sanya.
Bwana, amani sana.
Moja kati ya friend, role model, unatuinspire pia.
Unajua mimi napendwa eh? Umeona watu hao.
Unapenda, usimuona rangi hiyo.
Na wote hamja.
Tuseme ukweli. Mnamfahamu huyu?
Mnamjua huyu?
Mnamfahamu huyu? Anaitwa nani?
Eh?
Moja?
Ah, hiyo nani
Shabiki yako wewe kule kaka.
Njoo mdogo wangu.
Piga naye picha, shabiki yake wewe hapa. Mpe picha.
anaitwa nani?
Unaitwa nani? Mimi? Kweli? Una uhakika?
Kutoka chombo gani? Kutoka chombo gani? Kipindi chake kinaitwaje?
Ah, basi.
Ah, umeua.
Ah! Ah!
Amekula teni.
Noma sana, noma sana.
Unaona wadogo wanaokupatia kama hii unajisikiaje ukiona
Na feel good. Unaona huyo ni mtoto mdogo eh? Sio wana tu wale wakubwa. Kwa hiyo mimi show yangu wadogo, watu wazima, katikati, wazazi. Yaani mzazi unakaa na familia.
Kama
kuna mtu anaweza akasema kwamba eti ulikuwa umempanga kumpa hiyo teni.
Ah, vitu vya kawaida hivyo.
Big shout out to you brother.
Haina noma pamoja sana.
Tuna enjoy sana kuwa na wewe. Yeah.